Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama Chadema, Mheshimiwa John Heche ameweza kuibua mjadala mzito mtandaoni baada ya kufichua kile alichoweza kudai ni maswali mazito yasiyo na majibu kuhusu hatma ya aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi, Mheshimiwa Humphrey Polepole, pamoja na watu wanaozidi kudaiwa kutekwa katika mazingira tata. Kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, Mheshimiwa John Heche alieleza kuwa ya kwamba aliweza kupata fursa ya kukutana na rais mstaafu wa Malawi ambaye aliweza kuongoza ujumbe wa Jumuiya ya Madola Commonwealth. Aliweza kudai ya kwamba ataweza kutembelea nchini Tanzania kwa mara nyingine iwapo Mheshimiwa Humphrey Polepole hajaweza kupatikana. Hii hapa ni baada ya kikao cha leo hii ambacho Mheshimiwa John Heche na viongozi wengine wa upinzani nchini Tanzania wameweza kuongoza. Ila mtazamaji wangu, kwanza kabisa, iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, itaweza kuwa ni jambo jema uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Na mtazamaji wangu, alichoweza kukizungumza Mheshimiwa John Heche, kwanza kabisa yupo sahihi kutokana na uwepo wake Mheshimiwa Humphrey Polepole umeweza kuwa tata hivi sasa. Wafuasi wake Mheshimiwa Humphrey Polepole pamoja na jamaa wa karibu wake Mheshimiwa Humphrey Polepole wanazidi kuulizia uwepo wake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Mbaya kabisa, chama kikuu, chama cha CCM alichokuwa Mheshimiwa Humphrey Polepole kimeweza kunyamazia kimya swala hili, ambapo wengi wanaamini kwamba baada ya Mheshimiwa Humphrey Polepole kuanza kueleza Tanzania kilichokuwa kikipangwa na viongozi wakuu wa chama hicho cha CCM, moja kwa moja huenda kiliweza kuchangia kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, jambo ambalo viongozi wa upinzani hivi sasa wakiongozwa na chama kikuu chama Chadema, mwenyekiti msaidizi mshikililizi ambaye ni Mheshimiwa John Heche ameweza kuomba Watanzania waweze kuuliza uwepo wake Mheshimiwa Humphrey Polepole uweze kujulikana kwa mara moja, sawia uongozi ulioko madarakani uweze kuzungumzia ama hata kutoa taarifa kwa jamaa na familia yake Mheshimiwa Humphrey Polepole ambao wanazidi kupitia kipindi kigumu siku baada ya siku kumtafuta Mheshimiwa Humphrey Polepole ama kujaribu kufahamu aliko Mheshimiwa Humphrey Polepole. Mheshimiwa John Heche ameweza kudai na kueleza ya kwamba uongozi unaozidi kushuhudiwa katika Jamhuri ya Tanzania na kutoweka kwa viongozi kama Mheshimiwa Humphrey Polepole na kutojulikana aliko, uongozi huo sio uongozi bora ama uongozi wa kufurahisha wananchi wa Tanzania, bali ni uongozi ambao sio wa kuridhisha wala kujali maslahi ya wananchi wa Tanzania. Pia imeweza kuwekwa miongoni matakwa ambayo yaliweza kuwasilishwa na viongozi wakuu wa chama Chadema katika wao kukaa na kufanya maridhiano, Mheshimiwa Lissu aweze kuwa huru, Mheshimiwa Humphrey Polepole na wengineo walioweza kutekwa na kutoweka katika hali ya njia tatanishi waweze kuachiwa huru. Mtazamaji wangu, kwa kweli mambo hayo ambayo yaliweza kupendekezwa na chama Chadema inaonekana kuwa ni pigo kubwa kwa uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan ama uongozi wa serikali iliyoko madarakani, kwani mwisho wa siku iwapo viongozi hawa wataweza kuachiwa huru kwa mara nyingine kusimulia na kueleza yale yote walioweza kuyapitia. Mtazamaji wangu, hakuna Mtanzania yoyote yule ambaye ataweza kufurahishwa ama kuwa tayari kukubaliana na yale ambayo yaliyoweza kuwakuta baada ya kutoweka kwao, jambo ambalo Linazidi kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo mabadiliko yanazidi kutarajiwa yaweze kufanyika mara moja, na ndipo ambapo kila mwananchi wa Tanzania aweze kufurahia uongozi ulioko madarakani. Na pia iwapo itaweza kulazimu baadhi ya viongozi wanaozidi kujali maslahi yao binafsi waweze kujiuzulu, basi ni sawa waweze kujiuzulu, na pia viongozi sahihi katika Jamhuri ya Tanzania waweze kupatikana ili Jamhuri ya Tanzania iweze kuwa na taswira ile iliyokuwa ikifahamika na mamilioni ya watu na sio kile kinachozidi kuzungumziwa hivi sasa chini ya uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Aina ya uongozi unaozidi kushuhudiwa katika serikali yake ni uongozi ambao idadi kubwa ya watu hawako tayari kukubaliana nao ama kuunga mkono. Hii hapa kwa mara nyingine inazidi kuwa sheria jinsi gani ambavyo serikali ya chama tawala cha CCM chini ya uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan haijaweza kukubalika na mamilioni ya Watanzania. Hivyo basi kuna marekebisho makubwa ambayo uongozi huo unatarajiwa uweze kufanya ili uweze kukubalika miongoni mwa Watanzania ambao hawajaweza kukubali uongozi huo wa serikali yake Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ila mtazamaji wangu, kwa kile alichoweza kukizungumza Mheshimiwa John Heche kwa njia moja ama nyingine, ni jambo ambalo linazidi kupa Watanzania matumaini kwa kupatikana kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, kwani haijaweza kwenda jinsi ambavyo ilikuwa ikitarajiwa na viongozi walioko madarakani, ya kwamba baada ya kutekwa kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole watu wataweza kumzungumzia Mheshimiwa Humphrey Polepole chini ya mwaka ama kwa miezi 6, na baada ya hapo kila mmoja ataweza kuendelea na shughuli zake za siku baada ya siku, swala hilo likiachiwa familia. Ila mtazamaji wangu, kile ambacho tunazidi kukishuhudia hivi sasa, swala la kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole sio swala la kifamilia pekee, bali mamilioni ya watu, viongozi sio wa kidini na hata viongozi wa vyama vya upinzani ama vya chama vya kisiasa nchini Tanzania wangependa kujua aliko Mheshimiwa Humphrey Polepole, jambo ambalo linazidi kuwapa wakati mgumu viongozi walioko madarakani kwa jinsi gani ambavyo wataweza kutangaza uhuru wake Mheshimiwa Humphrey Polepole, ama baada ya Mheshimiwa Humphrey Polepole kuachiwa huru, je, atakuwa ni kiongozi ambaye ataweza kunyamazia kimya kuhusiana na yale aliyoweza kuyapata ama kuyakumba baada ya kutekwa na kutoweka kwake kwa hali ya njia tatanishi, ama Mheshimiwa Humphrey Polepole ataweza kuibuka kwa mara nyingine kuzungumza hadharani na kutaja walioweza kuhusika kwa kutoweka kwake na yale yote aliyoweza kuyapata ama kukumbana nayo baada ya kutoweka kwake. Mtazamaji wangu, kwa kweli Mheshimiwa Humphrey Polepole kokote aliko tunazidi kumtakia kuwa na nguvu, na pia alichoweza kukizungumza Mheshimiwa John Heche leo hii ni kauli ambayo iko na uzito mkubwa hasa kwa viongozi walioko madarakani. Sote tunafahamu jinsi gani ambavyo mamilioni ya Watanzania bado wana maswali kuhusiana na aliko Mheshimiwa Humphrey Polepole. Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa uweze kusubscribe, like, comment na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.